Lile neno nataka kushiriki na wewe linasema there is going to be a turnover. There is going to be a turnover. Kutapenduliwa. Wakati wa kupenduliwa utafanya nini? Utafika. Na nadhani wamama wataelewa hii sana, kwa sababu hawa ndio hupika chapati na wanaume wengine hupika chapati. Chapati inaivanga upande mmoja, na ikishaiva huo upande mwingine, lazima huu upande mwingine utafanya nini? Utabadilishwa. Na labda wakati kwenye imetangulia kuiva inasikia ile joto, huwa inashangaa, kwani nimekosea nini? Ya kwamba nimewekelewa katika nini? Katika hii joto yote na bado niko mahali pale. Lakini muda mchache utakapoiva, it is going to be turned over. Na sasa mwenye alikuwa kwenye joto atakuwa nini? Atakuwa juu na atakuwa akisherekea. Labda mwenye ako juu huwa anacheka tu. Kwa Wakikuyu tu anasema ati ule ukuni umewekwa itara. Itara ni mahali palikuwa panajengwa juu ya kitchen pa kupanga makuni zikauke, na hiyo kitchen bado ndio huwa kunaakishwa moto. So Wakikuyu walikuwa wanasema ule mti, ile kuni ambayo ingali kwa itara, ikiangalia yenye iko jikoni ikichomeka, huwa inafanya nini? Inacheka, kwa sababu haijui hii ikiisha, yeye ndiye anafanya nini? Anakaribishwa katika nini? Katika ule moto. Na kwa nini nakwambia a turnover is going to happen? Kwa sababu katika hii maisha iko na misimu tofauti tofauti. Kuna misimu mitamu katika hii maisha, misimu hatutakagi haiishe, misimu ambayo ni ya furaha peke yake, misimu ambayo tunasahau tuliwahi kuwa na shida. Hiyo inakujanga once in a while katika nini? Katika maisha yetu. Lakini bado kuna misimu ingine yenye inakuanga sasa wewe mwena ucio waku ndio umelalia nini? The pan. Sasa wewe ndio unachomwa. Na ni ile misimu ambayo tunasemanga ni ya uchungu, ni ya nini? Ni ya mauzito, ni uchungu ambao ni hali ambayo ukiulizwa utoke haungesema kesho, ungesema sasa hivi nataka nitoke katika nini? Katika hii hali. Na mara nyingi wakati sasa tuko katika ule msimu ambao ni wa uzito na uchungu na kilio na machozi na kuadhirika, huwa that time inakuanga so long, inakuanga ni refu kuliko ile misimu ingine. Na nadhani huu ndio werevu Daudi alikuwa nao. Akasema nini? Akasema kilio ni cha usiku peke yake, lakini asubuhi tunaamkia shangwe na nderemo. Na mara nyingi huwa usiku unakuanga mrefu kuliko masiku yote yenye uliishi kwa furaha, kwa sababu ni usiku ambao unatakanga kufanya nini? Kuondoka haraka sana. Lakini bado katika ule msimu, wakati unaupitia, huwa unaandalika kile kitakacho kutendekea wakati utaondokea ule msimu na uende katika msimu wa nini? Wa nderemo na shangwe na furaha. Na kuna watu wengi sana huvunjika moyo wakati wa ule msimu wa mazito na magumu. Kuna watu wengi sana, kwa sababu jambo moja huruhusu Mungu atupeleke katika yale mazito ni ili aangalie kilicho ndani yetu. Our really us huwa inajulikana wakati tunapitia katika nini? Katika yale mazito. Na this week nilitubu kwa sababu kuna tenant mmoja tulikorofana na tulikorofana, sikumtukana, lakini niliongea na ukali mpaka wakati nilijiuliza, huyo akisikia mimi ni pastor naweza kuja Lakini a turnover is coming. Hapo ndio nataka tukuje. A turnover is around the corner. Now, na tutajifunza tukitumia dada yetu anaitwa Naomi. Huyo ndio tutajifunza tukimtumia. Na Naomi tutamuona kwa misimu miwili. Tutamuona kwa msimu wa mazito, na pia tutamuona kwa msimu wa nderemo na shangwe na vigeregere. Na sasa nataka tusomewe maandiko yako katika kitabu cha Ruth chapter 1. Tusomee maandiko katika kitabu cha Ruth chapter 1, tutasoma mstari wa 20 na 21. Alafu tutaenda chapter 4 tusome mstari wa 17 na 18. Yes, open the Bible there and read. Kama uko na yako na ungetaka kusoma, it's okay. Kabla tujaleta zile ma TV ambazo huwa zinasoma Biblia kwa makanisa zingine. Sasa kama uko na yako itumie, tutakulipa, tutakurudishia hiyo hasara tukileta hizo ma TV.
Tunaenda kusoma kitabu cha Ruthu, sura yake ni ya kwanza, mstari wa 20.
Yeah.
Naomi akasema, msiniite tena Naomi, niiteni Mara, kwa maana Mungu mwenye nguvu ameyafanya maisha yangu yawe machungu mno. Nilipoondoka hapa nilikuwa na vitu vingi, lakini sasa Mwenyezi Mungu amenirudisha mikono mitupu.
Yeah.
Mbona mwaniita Naomi na hali Mwenyezi Mungu ameniadhibu, naye Mungu mwenye nguvu amenitesa?
Sasa enda chapter 4. Enda chapter 4. Usome mstari wa 17.
Ruthu sura ya 4 mstari wa 7 unasema 17.
17 yep.
Wanawake majirani walimuita mtoto huyo Obedi wakisema, mtoto amezaliwa kwa Naomi. Hatimaye Obedi akamzaa Yese aliyemzaa Daudi. Na hivi ndivyo vizazi vya Peresi. Peresi aliyemzaa Hezroni, Hezroni akamzaa Ramu, Rami akamzaa Abinadab, Aminadab akamzaa Nahashon.
Sorry. Nilikuwa nataka usome 16 na 17.
Haya,
16 na 17.
sura ya 4:16 inasema, basi Naomi alimchukua mtoto huyo akamweka kifuani mwake na kumlea. Wanawake majirani walimuita mtoto huyo Obedi wakisema, mtoto amezaliwa kwa Naomi. Hatimaye Obedi akamzaa Yese aliyemzaa Daudi.
Amen. Thank you so much. Nimesema a turnover is going to happen. Na nikasema tunajifundisha tukitumia dada yetu Naomi. Na Naomi tunamuona akiwa katika msimu wake wa uchungu. Na wale ambao wanajua hii hadithi wanajua ni nini iliyomtendekea Naomi akashikwa na ile hali ya uchungu uliokuwa mkuu sana. Tunajua ya kwamba Naomi alikuwa mwenyeji wa mahali panaitwa Bethlehem Juda, ambao wanatafsiri kuhusu lile jina Bethlehem Juda huwa wanasema ni nyumba ya mkate ama ni nyumba ya Mungu. Lakini kukawa na janga ya kiangazi, na Naomi na familia yake ambayo ilikuwa na mume na vijana wawili wakaona wajiokoe wasikufe na ile janga ya kiangazi. Maandiko yanasema wakatoka wakaenda mahali panaitwa Moabi. Walipofika Moabi, hatujaambiwa walikaa masiku mangapi, lakini muda kiasi mume wake Elimeleki akaaga dunia. Kwa hivyo Naomi alibakia na nani? Na vijana wawili. Mungu akajalia wale vijana wakaoa wake, kila mmoja akawa na mke wake. Lakini baada ya miaka kadhaa nao vijana wawili wakaaga. Hatujui kama walikufa siku moja ama alikufa mmoja kwanza alafu mwingine akafanya nini? Akasalia. But they all died. So ni nini imebakia kwa Naomi?
Amebakia hana chochote. Ama because we usually say kushikana na in-laws huwa inategemea yule ambaye amefanya nini, amemuleta. So Naomi hatakuwa na ujasiri kama hao alioletewa na vijana wake wataendelea kukaa, kwa sababu wenye walikuwa wamewaleta sasa wameaga nini? Wameaga dunia. Lakini akiwa katika ile hali akasikia habari Bethlehem Juda, nyumba ya mkate, kiangazi kimeisha na watu wako salama. Akaamua yeye atarudi, na akaambia wasichana wenye walikuwa wamebaki wake wa kijana wake, tunataka sasa nirudi katika Bethlehem Juda. Biblia inasema wakafuatana na yeye, lakini walipoenda kiasi, Naomi akawaomba, rudini kwa mababa zenu, na ninawaombea mpate waume wengine na mkae maisha mazuri na wale waume mtakaopata. Lakini wakalia sana, lakini akawasihi zaidi, na alipowasihi zaidi, mmoja wao aliyekuwa anaitwa Orpa akaamua kufanya nini? Kurudi. Na wakati alipokuwa anarudi, na Ruth akabakia akilia akijishikilia Naomi. Naomi akamwambia, si utazame mwenzako, si unaona amefanya uamuzi mzuri, si ufuatane na yeye, kwa sababu mimi hata ukinifuata, hata niende Bethlehem Juda, nijaliwe nipate mume. Kitu ya kwanza akauliza, nitaweza kupata? That was the first question. Na kama muujiza unaweza tendeka, nipate mume nikiwa hii miaka, ninaweza kuzaa mtoto tena, ni muujiza utendeke. Utangojea yule mtoto akuwe mtu mkubwa akuoe. Na hapo ndipo Ruthi aliongea, akamwambia, usinisukumililie kurudi, kwa sababu nitaenda kwenye utaenda. Nchi yako ni nchi yangu, watu wako ni watu wangu, Mungu wako ni Mungu wangu, nitazikwa kwenye utazikwa. Naomi hakuwa na la kufanya ila kufanya nini? Kurudi. Lakini maandiko anasema alipofika, nadhani ni kwa geti, tabia ya wana wa Israeli walikuwa wanazingira kwenye walikuwa wanaishi. Alipofika, wamama wa kile kijiji wakaenda kukutana na yeye na wakamuita jina lake. Jina lake Naomi huwa linamaanisha kitu kitamu, pleasant, kitu kizuri, kitu kirembo. So wakaenda wakimuita mrembo, wakaenda wakimuita mtamu, wakaenda wakimuita kitu kizuri, lakini akawanyamazisha, akawaambia, msiniite mtamu, mimi niiteni mchungu, kwa sababu nimejawa na uchungu. Nilitoka hapa nikiwa nimebebana, lakini nimerudi bila anything. Mungu ametia uchungu katika maisha yangu. That was the condition of what? Of Naomi. Hiyo inamaanisha nini? Ilikuwa ni hali ambayo hakuwa ana matumaini ya kwamba kuna jambo mzuri linaweza mtendekea kulingana na mahali amefika. Alikuwa katika hali sasa, alikuwa angojea akufe akiwa na uchungu. Ilikuwa imefika mahali hakuwa na haja ya maisha na hakujua kunaweza tendeka kitu cha kuweka kicheko ndani yake. He only knew my life is bitter. I don't know for how many years, lakini maisha yangu imebadilika na imetoka kwa utamu imeingia katika uchungu. That was the condition. The first thing inaitwa nini? Ilikuwa hali msimu wake mmoja wa kitu tunaita nini? Tunaita maisha. But what does the Bible say? Mahali hiyo kitabu ya Ruth inaishia. Biblia inasema ya kwamba, nimekata huko katikati. Kuna sasa wakati ulifika, Ruth akapata mume, na mume alikuwa tajiri kweli kweli. Na Mungu akajalia. Imagine Ruth was married for 10 good years na kijana wa Naomi, lakini hakuwa ameshika katoto. So hata Naomi Labda alikuwa amesema hata vijana wangu walioa matasa, sina matumaini. Lakini maandiko yanasema nini? Aliposhikana na Boazi alizaa kijana. Sasa hapa ndio nataka ushike. Alizaa kijana. Alipozaa kijana akamuita Obedi. Alipomzaa, mwenye alichukua yule kijana anaitwa Naomi. Yeye akamchukua akaanza kumlea. Kuna watu wao wanasema Ruth hakunyonyesha yule mtoto, ati Mungu aliweka matiti za shosho maziwa, yeye ndio alikuwa ananyonyesha huyo mtoto. I don't know how true that one is. Lakini the Bible is saying very clearly, aliyemtunza yule mtoto akimwekelea kwa mapaja yake ni Naomi. Hebu sikie sasa, wamama wakakuja kukunywa chai ya mtoto. Sikia vile wamama walisema, the same women wenye walikutana naye kwa gate, akawaambia jina langu ni mchungu, sio mtamu. The same women wamekuja sasa, wamepata kuna katoto na aliyeshika mtoto ni mchungu. Sasa watafanya nini? Na waliambiwa wabadilishe jina. Now they are saying, imagine Mungu ati Naomi amezaa mtoto. Tata ya Bible imesema hivyo. Ati Naomi kai. Nuranyita rũgano rũu. Hawasemi Ruth. Wanasema Naomi amepata nini? Nurahura mbica. And I just thought about it. Kwa nini wanasema Naomi? Ni kwa nini wanasema sio Ruth? Kwa nini hawataji Ruth hapa? Ni kwa sababu Mungu sasa ameingisha Naomi katika sasa msimu mwingine wa kufurahi na kusherekea. Rĩu no atheke. Kosa kijana ngemi ithano cia kahĩĩ nĩcio ambĩrĩirie nacio. Na ithiaga ikĩgĩaga mwaki. Ukianza ya kwanza sio tatu, alizigondoa moja mbili tatu, kasema kana gakahe kijana wa Naomi sasa ako hapa. Sasa hii hata ikanikumbusha kitu ingine. Shosho anaweza kukunyang'anya mtoto kama hujui. Mama Ian anaweza kukunyang'anya. Mimi naangalianga my mother kutoka wakati apoteze fahamu, ukimuuliza watoto wako ni kina nani, anaanziaga na mwitikia. Niĩ ndirĩ handũ njũkagĩra. Ukimuuliza watoto wako ni nani, mwitikia, alafu hizo zingine anataja mambo, mambo, lakini hajawahi sahau mwitikia. My mama akiamka asubuhi akuwe na stress, anaitana mwitikia thiĩ kũ? Sisi hatuonekanagi kule, huyo nilinyang'anywa kipolepole. So Ruth akanyang'anywa nani? Mtoto. Now what do I want to say? A turnover is about to happen. It is true. Uko na uchungu. Mimi sijui hali yako iko namna gani. Now the reason I'm bringing this point ni kwa sababu labda kuna mtu sasa saa hizi kama angeongea kama Naomi akiwa msimu wa nini wa kwanza. Kuna mtu saa hizi amegojewa na ule msimu kitambo kidogo tufike. Are we together? Kuna mtu saa hizi, kwa nini nataka kuniaibisha? Kuna mtu labda a few days to come you will find yourself there. I want to give you hope. A turnover is going to happen. Hiyo hali yako ya machozi na kilio na kuteseka na mauchungu, it is not forever. It has counted days. Siku za hiyo wakati zimehesabuliwa. Kwani Biblia inasema nini? Hata wana wa Israeli wenye walikuwa wanasemekana walikaa katika utumwa, the Bible has counted the days. Nasemaga only 400 years. Na by the way inasemaga only. So hata kulingana na Mungu hiyo si mingi. Kwa hivyo hiyo shida yako it is only for 5 years. Ũraigua ũguo ũkaigua ta ũngĩninga ngundi. Why am I saying that? Because number 2, kuna grace. Kuna grace inakubeba Katika hiyo muda. It is only for a night. It is only for 2 years. Lakini wakati utafika na mkate utapenduliwa. Now nataka kusummarize hii message ili nikuulize, what are you going to do? Wakati sasa uko katika hiyo msimu ambao ni wa uchungu na machozi na kufilisikiwa na mambo, how are you supposed to behave ili uweze kufaulu, uweze kuingia katika sasa msimu wa shangwe na vigeregere? Because kuna watu wanakufiaga hapa katikati. Between huu wakati wa uchungu na wakati wa kuingia kwa kukombolewa, there are people who die. Anaweza kuwa hajakufa kimwili, lakini kiroho amefanya nini? Amekufa. Anaweza kuwa bado anakuja kanisa, lakini kama vile tulikuwa tunafundishwa Bible study, uhusiano wake na Mungu umelegea, sio kama vile alianzia. Mungu akimwongelesha, naweza kumwambia vile aliambia kanisa la Efeso, upendo wako umeteremka sana, and you need to repent. Anaweza kuwa amekufa kimaombi, amekufa kikuongea na ndimi, cithiaga ikioraga, cithiaga igĩthiraga, kwaria na thiomi, no nĩ waihũrĩtio rĩmwe na ulikuwa unaelea sana, lakini katika huo msimu naweza kuwa zinaenda zikifanya nini? Zikififia. And that is not the way it should be. So I want to give you three reasons, ama three things that you need to do unapongojea msimu wako wa furaha ufike, kwa sababu utaupata. Kitu ya kwanza ni ya kwamba zero in the land of your own. Zero in, zero in, zero in ni kumaanisha usitoke katika nchi yako kiumbe, katika the land of your own. Now, Mungu ako na tabia ya kufanya watu wawe na nchi yao. Mungu ako na tabia ya kubariki watu wakiwa tu katika nchi yao yenye anawaonyesha. Takuja kuelewa, usijali. The Bible says, wakati alitaka kubariki Abrahamu, alimwambia nini? Alimwambia toka katika nchi yenyu, nchi ya baba yako, nchi ya watu wenyu, uende katika nchi nitakayokupatia. Hey. Are you together? Lakini unapoendelea kukaa kwa nchi ya baba yako, nchi ya watu wenyu, baraka zako hautazionja. So wakati unataka kubarikiwa, kukuwe na kiangazi, kukuwe na mvua, kaa katika nchi Mungu wako amekuonyesha. That is also what he said to the children of Israel. He told them, I have a land. In this land, takuwa na mashamba yenyu. In this land, takuwa na nyumba zenu. In this land, kutakuwa na maziwa na asali. But you must come out katika nchi ya Wanamisri. Huko hamtaonja asali, huko hamtakuwa na mashamba yenyu, huko hamtakuwa na nyumba yenyu. Kila kitawatendekea kizuri zaidi ya yote ni kuwa watumwa, na malipo ni chakula peke yake, nothing else. God has got a habit that if he's going to bless you, you must be in the land of your own, the land given you by himself. Sasa unaniuliza iko wapi hiyo shamba? Nĩtũkũranjũria na ngĩtegerete mũno ta ithuĩ Agĩkũyũ kũigua tĩri na ti kaba tunĩke tũgĩthiĩ. Where is that land? Nimekwambia Bethlehem Juda. Tafsiri yake ni nini? Nyumba ya mkate, nyumba ya Mungu. When God invites us to his Salvation. What does he give us? He gives us a kingdom. Anatupatia ufalme. Anatupatia wokovu kama our own land. Na ndiposa wakati umeokoka, wokovu haukuangi wako na watoto wako. Wokovu haukuangi wako na mke wako. Salvation is personal. Being in the presence of the Lord is what it means to have your own land. Because hata wakati Abrahamu aliambiwa aondoke, the Bible says kwenye alikuwa na baba zake walikuwa wanaabudu jua, lakini kwenye alienda, alienda kwenye atakuwa akimwabudu Mungu. So his presence ndio ilikuwa urithi wake mkuu, sio hiyo mchanga. It's not hiyo mchanga. So what am I telling you? Kama unataka kubarikiwa, wacha kuwa mtu wa kuingia akitoka. Kama ulikuja kwa wokovu, kalia kitako. Kama ulikuja kwa wokovu, kuwa katika ile wokovu. Kama ulikuja katika wokovu, fanya kinachohitajika kuleta uwepo wa Mungu katika maisha yako kila wakati. Walk with the Lord. That is the land of your own. And in that land, you will never lack. In that land, there is supply of everything. Nimekwambia zero in. Zero in ni kumaanisha hata pua yako nje hanini, hata hii pua na ikuwe mrefu kama ile ya masuku, isikuwe nje. Kuzero in ni kumaanisha mipaka yako imezungukwa vizuri na wewe uko ndani, hauko pale kwa ile mtaro. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani, ilikuwa inasema ata wana waikara hũgũrũrũ-inĩ kaina gwate karwĩmbo kau, nimesahau kidogo, lakini ilikuwa inasema tunafaa tuingie ndani nini kabisa. So nataka nikukumbushe my friend, because I know you know this. Si kitu kigeni ninafanya nini, ninakufundisha. Wacha kusumbuana na Mungu. Don't trouble God. Hebu imagine Abraham kama angeenda akisumbua Mungu, anamwambia enda katika nchi nitakao kuonyesha. Akienda hatua tano anamuuliza nimefika. Hebu imagine akienda hatua kadhaa anaanza kujenga, ndĩreciria nĩ gũkũ. Unadhani Mungu angembariki? Kwani wewe hauna ushuhuda? Wakati aliambia wana wa Israeli waende katika nchi yao, kile kilitendeka. Si walikuwa na hiyo upuzi ya kuteta, kulalamika, kusema watakufa, kukumbuka mareke. Ndio ni wana kutojua ya kwamba baraka utazipata kamili zikifuatanishwa ukiingia katika nchi yako. What happened? They all died. So ninakwambia unaweza kukufia katika nchi ya uchungu. Unaweza kukufia katika nchi ya mateso if you don't go to the land of your own and make sure you stay in there. I was getting pleased nikisoma kitabu ya Joshua akiuliza wana wa Israeli wenye walifika, akawauliza, because I was so happy. There's a scripture I was reading ilikuwa inasema naye Mungu akapatia wana wa Israeli mashamba yote kama alivyowaahidi. Naye Mungu akashinda maadui wa wana wa Israeli wote kwa sababu alikuwa amewapeana mikononi mwao. I want you to listen yote. That is the keyword. Na akamalizia na kusema all the promises that were spoken by Moses kwa wana wa Israeli akazitimiza zote. Kwa hivyo Mungu hakuna kitu anaweza kukunyima. Nothing at all. Lakini your positioning, mahali uko inategemea sana. Inategemea sana kama haya mambo yatafanya nini, yatakutendekea. So nimekwambia number one thing, zero in. Kaa ndani ya uwepo wa Mungu, hiyo ndio nchi yako. Kaa ndani vizuri, Usimame imara na utangaze imara. Mwangaza wako usifunike, usiweke chini ya meza, weka juu ya meza. Let everybody see. I was very much excited na clip moja nilionyeshwa na Ann on Sunday. Kwa zile event zao wanaendanga. Jamaa mmoja akatumbuiza watu, akatumbuiza watu. Alafu alikuwa anamaliza, akawaambia, "Hey guys, I love Jesus. Oh my God. You people, Jesus loves you." Akawaambia, "You need Jesus." Imagine. Sasa walishindwa, huyu alikuwa amekuja kuimba ndombolo ama kutukuziza Yesu. Because lazima angetangaza yeye ni nani. It doesn't matter ako wapi. So what am I telling you? Zero in. Number two thing. Number two thing yenye unafaa kufanya. Don't keep off from your encouragers. Don't keep off from your encouragers. Now, unaona katika historia ya Ruth, Biblia inaonyeshana mtu mmoja alikuwa wa muhimu sana ili hali ya Ruth ibadilike, itoke katika uchungu iende katika utamu. Ruth alikuwa mtu wa muhimu sana katika nani? Katika maisha ya Naomi. She was the key person. So what am I talking about? Na ukumbuke pale tulianzia nikakuanzisha na story hiyo. Alikuwa ametangulia na kuambia wafanye nini? Waondoke, warudi makwao. Hakujua ya kwamba mwenye atarejesha kucheka na mwenye atarejesha baraka na mwenye atabadilisha hali yake ni the encourager Ruth. Now, who is your encourager in this matter? Your encourager is your fellow believers. Hawa waaminio. Wewe unadhani they don't matter to you. They really matter to you. Hebu soma Hebrews 10:25. Huwa inasema nini? Inasema na msitupilie mbali kuungana pamoja kama yalivyo mazoefu ya wengine, kwa sababu mnapokutana mnahimizana, hasa mkiona kurudi kwake kumekaribia. So the purpose of fellowship ni kuhimizana. Kama Yesu alikuwa anahitaji watu wa kumuhimiza na yeye alikuwa Mungu, who are you to declare that we don't matter to you? Who are you to keep off and think you are going to succeed? What does the Bible say? Wakati Yesu alianza huduma, hakuenda sana kabla aite wale ngapi? 12. Hebu salimianeni, kila mtu asalimie mtu. Salimia mtu vizuri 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 vizuri. Yeah. Yeah, very good. Haya. So tuendelee sasa. Ninasema, what am I saying? Ninasema Yesu hakukaa sana kabla aite wale ngapi? 10 na wangapi? Na wawili. Hebu tazama maisha ya Yesu. Hata kama alikuwa anatenda miujiza, there are many times he never went alone. By the way, it's only one time Yesu ako peke yake, wakati alienda kwa mwanamke Msamaria. But these other times ako na either watatu ama 10 na wangapi? Kama Yesu alihitaji kukuwa na ushirika wa Petro, a backslider, wa Yohana, roho ngumu, wa James. Who are you to think that you're going to manage without the brethren? We need one another. Naomi alihitaji msaada wa Ruth. And I've been so grateful wakati hawa vijana wamekuwa wakiomba tukue kanisa la umoja. And that is the format of the Church of Jesus Christ. The Bible says aliwaambia mitume wake, pendaneni, kwa sababu mkipendana mtaonyesha nyinyi ni wana wangu kamili. And the Bible also says ni vizuri sana watu wa familia moja kukua pamoja. Na inamalizia hiyo Zaburi na kusema hapo ndipo Mungu huamrisha baraka. Where there is unity. So I want to encourage you. Let us be united.
Who is seated next to you. Because he could be a destiny connector. Kile kitu unatafuta kinaweza kuwa kiko na yeye, lakini huwezi ukajua. Si tuliambiwa hapa ka story ati mtu anaenda nakutana na mwanamke kichaa, si alikuwa baraka kwake? Na kama angemupuuza singepotea hivyo. So what am I talking about? If you want to get there, let you be connected to your brothers. Some of the blessings zenye unalia kwa sababu zimebebwa na dada yetu mmoja hapa, zimebebwa na ndugu yetu mmoja, lakini ukituangalia unaweza kuona kama hatuna chochote. We can speak a word na ilete tofauti kwa maisha yako. One of the men wenye walikuwa wamekuja hapa kutuhubiria na the preacher himself, he always gives me a testimony. Na huwa ananiambia kuna wakati nilikuwa nimealikwa kwa kanisa yao kule Witeithie. Zamani nakumbukanga Mwiteiki alikuwa mdogo sana, lakini naonaga ka vitu alikuwa anaandika notes. Hajawahi niambia alikuwa anaandika nini. She was actually in standard 5. Na when I preached about faith, huyu kijana alichukua nini? Hatua. Saa hizi zile buchari nyingi sana Witeithie ni zake, zinaitangwa Tosha Butchery. And he told me that is what he picked. So what am I telling you? I may not have money like Peter and John, but in the name of Jesus, your situation can change. I know of a young man, one time alikuja kwangu, mi hata sikujua, aliniambia baadaye, baada ya miaka mingi, akaniambia, do you know a night I came, na alilala kwangu. Tuliongea, mimi sijui story nyingi, ninaongeaga sana, lakini nashukuru Mungu najua Biblia. So I talk the Bible. So nikamwambia mastori za Bible, nikamwambia. Sasa asubuhi akaamuka, alikuja hapa Nairobi, akachukua pea moja ya sport shoes. Imagine akateremka nayo mpaka Naivasha. Alipoteremka nayo aliiweka kando ya barabara. Kuiweka hivi, mtu akakuja akanunua. Akanunua twice the amount alikuwa amefanya nini? Ameinunua. Hiyo kijana aliniambia alipanda gari hapo hapo, akarudi Nairobi. This time akaenda na pea ngapi? Pea mbili. Hiyo pea mbili ilizaa duka ya viatu. Wakati alikuja kwangu alikuwa na duka mbili za electronic. Kwa hivyo duka ya viatu ilizaa duka ya electronic Naivasha na ikazaa ingine Narok. Na sasa alikuja kwangu akiwa na drive. Let me tell you brethren, this is hii si mambo ya ujinga tunafanyanga. Hii ni mambo yanafanyanga mambo yafanye nini? Yatendeke. You don't know kama mwenye anahitaji kukuombea hiyo hali yako ibadilike ni mmoja wetu hapa. Lakini ukimwangalia amechakaa, hata hajatengeneza nywele, sababu hali yake iko nini? Iko chini sana. And doesn't the Bible say the prayer of the righteous availeth much? Anaweza kufanya ombi jambo lako libadilike. So number 2 thing, stick together with the brethren. Wacha kuwachukia watu wenye Mungu ameita na amewaleta pamoja na wewe. Wacha kuona kama hawafai. Tukikukosea tusameheage haraka, because you need us. You need us. Usikaange wiki tatu nne ati umenete ndũngĩnjarĩria. Who knows whether around that time nilikuwa niongee neno la kukubariki. Na sasa umefunga roho. Ndathi kanitha nĩgetha ndikorio. No niĩ pastor ndĩmũthũire take. Niĩ ndirakũria. Niĩ ndĩraigua ũrĩa niĩ ndĩraherire makwa narua. Kwa sababu huyo mama namhitaji, nasikia ni tenant. Nikimfukuza kwa nyumba nitapata wapi pesa? I need that woman. So I had to repent very fast. Tusameheage haraka na utulete karibu na wewe, kwa sababu unatuhitaji na tutasimama na wewe, na wewe utasimama na nini? Na sisi. Niko pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho inasema, the last point inasema, use the strength you get from your encouragers positively. Tumia ile nguvu sasa umepata kutoka kwenye wanakuhimiza, itumie kwa kutenda mambo mema.
Lakini alikuja na ngano nyingi. Naomi akamuuliza, hii ngano yote ni kuokota nyuma kweli? Kaiwaiya. Kwa kile kagware wauma gũkũ. Hii ni ya kuokota nyuma ya wengine. Naye Ruthi akamuhadithia, nilienda nikakuta shamba ya kitajiri kimoja kinaitwa Boazi. Hebu sikia kile kilitendeka baada ya hapo. Hiyo ikakumbusha Naomi kitu. Eti kukwirite, musimu nĩũgũcenjia. Ikamkumbusha kitu. Akakumbuka huyu msichana wangu anaweza kuolewa, na kuna vile mtaratara unaenda ili aweze kuolewa. Akaambia na Ruth, kuna kitu nimekumbuka. Niwaigua gĩtonga kĩu Boazi. Kwanza akasema, gosh, hajawahi acha ule ukarimu wake, kwa sababu Boazi inaonekana alikuwa mtu mkarimu na alikuwa amejulikana. Akamwambia huyo ni mmoja wa watu wetu wa karibu sana. Nadhani walikuwa Wajaluo kwa hiyo tabia ya kuosha wanawake. Sasa akamwambia huyo anaweza kukuoa, na akamshauri vile atafanya. Sitaki kukuandikia hiyo story. Na Ruthi akaenda na wakaanza kudate. Date ikaanza hapo hapo kwa ushauri wa nani? Wa Naomi. So alifanya nini? Baada ya kukula ngano yenye Ruthi alikuwa ameokota, na baada ya kuona sijakufa, na kama bado niko na uchungu sijakufa, na ni kama kuna matumaini. Hakuonea kasichana wivu, no, aliona wacha nikasaidie. By the way, wakati alimwambia huyo Boazi akikuoa atakuweka vizuri sana, hautawahi kuwa na shida. Imagine uguo niguo arauga, akikuoa maisha yako imebadilika, hata ajiweki hapo. Sasa anaona vile maisha ya Ruth itakuwa mzuri. What am I telling you? Wakati umepata nguvu kwa ndugu yako, wakati umepata nguvu kwa hili kanisa la Mungu wetu, wakati unapata nguvu kwa ushirika, tumia hiyo nguvu kufanya mema. Ni watu wengi sana tumewahi patia nguvu. Unaomba, unalia, unaomba huku kuna njĩrago niĩ rĩrĩa ndĩ serious, he kĩmũkiha kiumagĩra haha, ukaniangalie. Kuna kimukia kuwa kinaruka juu, nadhani huwa kimejaa damu. Ukiguza kidogo kinaweza pasuka. So there is a time I prayed for you. Karibu nipasuke hiyo mukiha. I pray for you at night. Somebody else does something for you. Here on Friday, kuna watu wao wanakuja, wanakutaja kwa majina. And then wakati utafaulu, unaanza kutudharau. You don't use that strength with us. It is good you use that strength kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ona tukiugaga mundu mugi ni acokagia guoko. Mtu aliye na hekima huwa anarudisha nini? Rudisha mikono. The reason so many churches don't grow is because it is, I don't know why there is a character. Mara nyingi watu hukuja kwa Mungu wakiwa na shida, lakini shida zinapoendelea kuwatoka wanafungukanga macho. Sasa hizo ndio wanaona kanisa zenye hazina mashimo kama hii. Sasa hizo ndio wanaona kanisa yenye iko na tiles. Sasa hizo ndio wanaona kanisa ziko na nini zinaitwa aje? Zile maruninga, ma screen, and they feel I identify with those brethren. Mpaka wanachange muongeo because they no longer identify with this brethren. Use that strength positively. Kwa sababu haujamaliziwa. Hiyo tu ni kionjo. Hebu imagine kama Naomi angeonea Ruth wivu kwa sababu ya ngano peke yake. Eta ndo ngano arehete. Huu wakati anamshauri ni ngano tu alikuwa amekuja nayo. Hata hakuwa Anajua Boazi anaweza kumuoa, hata hakuwa kuna kitu inaweza kutendeka. Kama angeshikwa na hiyo wivu akatae kusaidia Ruth, angeshika mtoto kwa mapaja yake, angesherekea ile sherehe ya sasa ya ukweli. Do you know you need to work with us mpaka ufanye harusi, tununue vitenge. Muda akarĩire ndiramaka. Yes, you need to work with us. You need to work with us mpaka tukuje tufungue nyumba yako. Yes. You need to work with us mpaka ukuje na kifunguo ya Prado tuiombee hapa. Yes. You need to work with us mpaka uzae watoto watano wote ukiwaleta nikiwawekelea mikono ona ngũrĩte, I can still pray for them. Bwana Yesu asifiwe. You need to work with us mpaka tukuje graduation of Dr. Sami. Dr. Sami. Eh? Tukuje hiyo sherehe ya graduation. Use that strength positively and it is going to unfold more blessings. Itafungua zaidi baraka za nini zako. Wacha kukimbia na kakitu kadogo. Uone wetawe mũũgĩ mũno. Na unajua unaonanga wewe ni mjanja sana. Nilikuja hiyo kanisa juzi, sasa niko na masuti, nimenunua kagari, niko ni ukona we mũũgĩ. Not knowing that that was only ngano. No mĩgate ũkũgaragaria. Hiyo tu ni mikate. The real things are not yet. Ziko ahead of you. Nimemaliza kuhubiri.